Sibulalana sodwa. Obakade madoda. Sibulalana sodwa. Obakade madoda. Sodwa. Washona kunembeza. Sabulalana ndoda. Washona kunembeza. Sabulalana sodwa. Washona kunembeza. Sibulalana sodwa. Washona.
Aisee, hii picha inanikumbusha mbali. Siku ya ndoa yetu tuling'aa tukameremeta, kila mtu alitabasamu. Nikajua ndoa hapa sasa, ndoa ni mteremko. Kumbe ndoa ndoano, kumbe ndoa ni ngumu kupita maelezo. Nilikuwa najua wenye ndoa wanafaidi, walioolewa wanafaidi, kumbe kuna matatizo yaliyojificha chini ya kapeti. Sema ndio kila mtu inakuwa siri yake. Aisee, yaani sasa hivi viapo vyote vya kanisani tulivyoviapa siku ile vyote vimeisha ishia hewani. Kila mtu amekuwa mpalala mpalala, mpulula mpalala, kila mtu yuko kimpango wake. Sasa hivi tumebaki tunaviziana viziana.
Madoda wote na sodwa. Washona kunembeza.
Yaani pia ukabidhi, ufika kusema chukua hela yako.
Ha! Ha!
Nagaramiaga mambo ya chakula.
Hata kugharamia ndio ubebe ugali wote huu.
Eh? Usipangiwi. Unipangie leo, unipangie mimi. Haya, tuna siku ngapi nimepika nyama mndani? Si ndio leo nimebadilisha kuku kwenye jalala fulani hilo. Kwa peke yake.
Ndio napiga matonge haya, mimi nitashiba kweli hapa?
Eh? We nikikabwa, hey.
Ha!
Wa.
Kama unasogeza huko mimi sijachukua hata nyama hapa.
Ba, uchukue nyama. Haya, mimi nimepiga tonge ngapi mpaka nimekuja kuchukua nyama sasa hivi? Nimepiga tonge 20 kwanza hivi hivi, nyama baadaye.
Mbona tunapiga sawa kwa sawa?
We, tena wewe.
We, mbona nanyanyasika humu ndani?
We.
Huyu mwanaume gaidi huyu. Huyu gaidi wa kimataifa kweli.
Gaidi.
Ha! Nakula na mimi nyama we.
We, mzuri we. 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 Ha.
Kahaja huko.
Unahama kesho. Kesho unahama. Nakuhamisha kesho.
Nyama niende wapi?
Ha?
Unaumwa nini? Niame.
Unajua jalala lile nimeokota kuku hii?
Ya nani huu? Mimi kwamba umeokota jalala gani? Ya nani huu?
We.
Mama, mama.
Ala.
Mbona nateseka maeneo haya?
Tena wewe.
Mama, mama. Kwa ina maana walinyege kumietu kutikwiza nkundeza unani vindu vyako.
Hivi ndio vyangu hivi.
Ha!
Ufirike.
Hey. Kwa ulinioa ili uje unisimangie chakula chako.
Sana sana.
Mimi nateseka nasimangwa kwa ajili ya chakula. Kula chakula chako, shiba mwenyewe sasa.
Ha. We.
Kula ushibe.
Ha. We. Ha. Safi. Safi sana. Zira. Unazira umechanga. Kazile ulikochanga. Kazile ulikochanga. Ukazile ulikochanga. Zira kwangu. Safi. Safi. Uzile na kesho. Sawa.
Hiyo ndio taratibu wetu wa Kiafrika. Hata kwa hali ya akili ya kawaida. Mtoto na siku chache tu ndo ana ndoa yao. Hata suti hazijapauka hata kupauka, hata vumbi tu iliyokuwa bado imo. Kweli leo nasema nataka kwenda kusalimia mwanangu.
Huyo Kinyambe si nimemzaa mimi? Kwani kwenda kuna matatizo gani?
Kuna mtoto anafiatuliwa? Hakuna mtoto anayetotolewa. Na kama umemzaa wewe, utakiwa wewe ndio wa kwanza kuwa na hekima na busara. Wewe juzi tu hapa leo nataka uende kufanya nini?
Bora nenda, watoto hata wana familia sema kwenda kumsalimia hata mjukuu wao. Siku mbili tatu tunataka kwenda. Una jambo gani? Hivi uoni kwamba itakuwa ni jambo la kushangaza hata upande wa wenzetu wa pili, upande wa mwanamke, hata majirani wanakuta mama na umekasana, nenda kwa mwanangu, wanakuta nakaa pale wenzako, hata mimi angalau kasai naenda. Sikiliza, neno ndoa lichukulie kama lilivyo ndoa na mapana yake. Kwenye kama wanao wamefunga ndoa, we mwalimu wa ndoa yao. Sasa wewe ukiona hali kama hiyo, unakuwa na maamuzi ya haraka ya namna hiyo bila hata kuona mbali. Mimi siwezi kukubaliana na wewe.
Tatizo langu we mume wangu, unaona mimi nikienda kwa mtoto nitafaidi. Sasa nenda wewe ukafaidi. Nenda.
Sikiliza mama, wewe ndio mke wangu ambaye sina mipango ya ndoa nyingine tena, lakini nimeagizwa na Mungu kwamba niishi na mwanamke kwa akili, nisiishi na mwanamke kwa jeuri. Ndio maana nakuelimisha. Alafu kumbuka, umeagizwa mwanamke umheshimu mume na mume umpende mke. Alikuwa na makusudi, kwa nini hajasema mpendane?
Ongea mdomo mali yako.
Eh? Wewe unatakiwa niheshimu, mimi nikupende. Sasa hivi vitu vitafakari. Ninapoongea kitu usitake kushindana kama CCM na Chadema. Usipende kushindana kama Simba na Yanga. Ndio maana mnaambiwa mwanaume ni kichwa cha nyumba, lakini mnashindana na Mungu, mnaenda bijini. Mimi sitaki nikuamrishe na kuelimisha.
Ongea mdomo mali yako.
Uwe mstaarabu, sawa? Waache wapate raha zao, waone ndoa silivyo, wapate na machungu kidogo, baadaye unaenda ngoja niwatembelee wanangu siku mbili tatu. Wapi na wapi hiyo sijaipata kuona. Kwa usembe gani niseme nenda?
Basi piki sasa.
Akili zako siko half time au?
Pipiki.
Nasema na ingili yangu yanatokea huku. Kweli uvumilivu. Ukiona wasee wameishi mpaka useni na wake zao, sio wameishi kwa raha. Wameruka vihunzi vingi, matatizo, milima na mabonde, inabidi kuvumiliana kweli. Vingine unaweza ukaoa wanawake ukajasa mkoa mzima, naona cha huyu na cha huyu, nafikiri huyu ndio nafuu hivi, na sitakubali, nasimamia hapo, nasimamia hapo, nakuwa na msimamo kama Nyerere. Kikataa kitu kakataa, kaona mbali. Sisi na haki sawa, haki sawa. Andamana, nenda mpaka mbinguni kama kweli haki sawa. Kama haki sawa na mwaka unaokuja naenda kliniki mimi. Na wewe akija jambazi unatoka. Si haki sawa?
Mambo ya dhati yamenishukia, yamenifikira nami.
Ya zawadi yamenishukia na nikilia vyote mauti.
We, Matumaini. We. Bora wapiga kelele sasa kabla hatujafika kwenye show wetu.
Unasema napiga kelele? Hapa hakuna cha kupiga kelele hapa. Kwanza naomba niulize swali moja.
Hivi si umesema tunaenda kwa pabu, klabu.
Kilabu tunaingia kilabu leo.
Tunaenda klabu.
Kilabu.
Sasa klabu si ndio sehemu za starehe? Eti.
Vibaya sana. Si ndio kilabu kuna starehe.
Sasa kama tunaenda klabu si ndio kwenye mziki?
Yaani mziki mbalimbali. Pale yuko Jina Mecha, yupo Chege, yupo Mheshimiwa Temba.
Sasa sawa, wote hao wapo. Sasa mbona tunakatisha, tunaenda vibaya vibaya tu, tunakatisha tu na miguu, tunakatisha tu na mitaa. Si tungepanda hata taksi?
Ah, we.
Wote wanaoendaga kwenye klabu tunaonaga wanapanda taksi.
Ah, unapata taksi kwenye klabu, haya utakunywa, ungefika mule utakunywa taksi. Eh? Utakunywa taksi. Wewe.
Sasa mi nimechoka, mi miguu imevimba kwe.
Ah.
Tunakatiza tu mitaa hapa, mi nimechoka.
Wewe si nimekuambia kusema pale atakuwepo Jina Mecha, atakuwepo Chege na Temba. Sasa nimekuambia watakuwepo pamoja na Keyara na Doro.
Umesema hapo, umesema atakuwepo na Juma Nature.
Eh.
Gonga gwe.
Sawa.
Nampendaga yule kaka.
Ah.
Nyimbo yake ile akipiga ile, wagambo wanaruka na kukanyagana, wote wanasimama, wanaruka kinyama.
Ha. Ha. Ha.
Wagambo wanaruka na kukanyagana.
Eh.
Ha?
We.
Anacheka.
Wewe.
Yaani mimi nikimwona Juma Nature hivi, lazima mimi nitaondoka naye. Unadhani nitarudi na wewe leo?
Ha. Uondoke na Jina Mecha.
Hata wewe unadhani mimi nitakaa na wewe unanitembeza tu kwa miguu hapa. Alafu yule kaka atakuwa na miera Juma Nature eti.
Sijuane nakwambia.
Samahani. Hata wewe unadhani unikutanishe face to face na Juma Nature, unadhani mimi niache kuondoka na Juma Nature?
Sijuane. Ah. Ah, baki naye, baki naye.
Sasa unaenda wapi huko?
Ah, baki. Wewe nenda kilabu mimi sielewi kwenye naenda.
Wewe unadhani unanibabaisha, mimi mwenyewe unibabaishi wala nini?
Itayumba ndoa yetu nakwambia, itayumba ndoa yetu.
Sasa huko unaenda wapi?
Napotea. Sio umenichukiza, umeniudhi mimi tayari.
Uwe.
Tena kuna dalili ya kuachana. Tunaachana kama sikosei.
Mimi mwenyewe sijali wala nini, mwenyewe nimechoka. Unanikatisha tu mitaa, unanikatisha mitaa.
Nenda peke yako kilabu sasa, nenda kilabu peke yako.
Mimi mwenyewe naondoka, kwani unadhani mimi naja?
Ha. We. Usiondoke na Juma Nature.
Utajijeije?
Anakufungia halisi rekodi.
Utajijeije?
We. Napotea. Majirani napotea. Majirani napotea jamani.
Isanboya abantu bakithi. Isanboya abantu bakithi. Isanboya abantu bakithi. Sibulalana sodwa. Sibulalana sodwa. Washona kunembeza. Sibulalana sodwa. Washona kunembeza. Sibulalana sodwa. Isanboya abantu bakithi. Isanboya webantu bakithi. Isanboya abantu bakithi. Isanboya webantu bakithi. Ngoba kade madoda sibulalana sodwa. Ngoba kade madoda sibulalana sodwa. Ngoba kade madoda sibulalana sodwa. Ngoba kade madoda washona washona punembeza sabulalana nodwa. Washona punembeza sabulalana sodwa. Washona punembeza sibulalana sodwa. Washona punembeza.
Matumaini.
Wewe, acha kunisumbua ujue.
Matumaini, Matumaini nisubiri.
Usinisumbue ujue.
Matumaini nisubiri.
Unataka nikuitie mwizi. Sasa nini lakini?
Wewe si unajua mimi nakutaka.
Unanitaka ina maana wewe hujui kama mimi nina ndoa?
Ndio.
Indicator kwa taarifa yako ndio niliyempenda.
Yule chizi kabisa yule hafai yule wa nini sasa?
Chizi mume wangu. Chizi.
Chizi yule hamna kitu kabisa, achana naye.
Hata kama nimempenda ni chizi, ndio maana nikafunga naye ndoa, nimempenda chizi hivyo hivyo, ndio chizi wangu.
Achana nao. Kufuata sisi mashobalo.
Wewe unataka nikupende wewe?
Eh.
Nikupende wewe muuni muuni tu eti wanajiita.
Matumaini.
Wanajiita marastafari. Wewe usinishike mimi wewe.
Sasa mimi wangu kwa wapi?
Usinishike mimi.
Anisikilize basi.
Nitakufumua, hujanijua.
Hamna.
Ah, hajanijua. Mimi nimeshacheza Shaolin Temple kwa taarifa yako.
Subiri basi.
Usinishike.
Matumaini.
Usinishike. Nitakuitia mwizi. Tena ukiendelea kunifatafata mimi nitasema ananibaa. Nitakuitia watu nanibaa kwa taarifa yako. Usinifuatilie fuatilie tena.
Matumaini.
Nitasema wewe usinishike. Nitakufumua. Hujanijua kwa taarifa yako nimesomea Shaolin Temple. Ah, endelea kutupa.
Matumaini. Matumaini.
Usinishike mimi. Nitakupa za chembe. Ha. Leo kula unakula peke yako, mimi leo si. Naenda kula jikoni.
Au kwa nini?
Nimeshiba, naenda kula jikoni. Kwani lazima nile na wewe?
Au na mimi?
Si naenda kula jikoni mimi sili na siwezi nikala na wewe hapa. Hapo hapa nina hasira. Hasira zimenikabakaba kumilo. Yaani unanichungulia mimi. Utadhani kama unijui unanichungulia tena kwa mara ya pili unanichungulia.
Kama nani ndio nisikuchungulie mimi. Wewe.
Mwanaume kweli wewe, sijui ndoa yetu itafika wapi. Tunaanza kuchungulia na kwenye kuoga.
Eh.
Ah. Bora tu ni.
Ha. Wewe.
Unasema?
Mwanzo mkali.
Mbona chumvi kawaida tu?
Eh?
Mbona chumvi ipo kawaida?
Ha, unajibu wewe, unajibu, unajibu.
Ha?
Unajibu.
Eh?
Unajibu mimi.
We!
Ha? Unajibu, unajibu.
Wajo!
Unajibu.
Wakipanga!
Unajibu.
Mwe wakintu wajo!
Ha. We. We surare. Ha? Haya. Wewe. Ya, endelea, wewe sio endelea, wewe endelea. Haunifahamu tatizo langu, haunielewi. Wewe subiri. Ha. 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 We. We. We si ulale eti. Ha. We si ulale, mbona hivi wewe eti? Wewe. Nianze tena mimi kuoa kifupi fupi kisumbufu. Nina akili kweli mimi, nina akili mimi kweli, nilianza kuoa kama hichi kweli hiki. Wewe si ulale wewe. Wewe. Hivi kisago nilichokupa ya kutosha eti? Ha? Haujatosheka kisago eti? Aendelea nakwambia. Alafu mimi usipolala hapa wewe hadi asubuhi ndaamkia kwa mchungaji. Hey, ndaamkia kwa mchungaji kusema yule amesha haribu kiapo chetu. Wewe ingia humu ndani, huu muda tuone sasa. Ha.
Huu ni muda wa kwanza wa kuchangia shuka, njoo ndani.
Nalala peke yangu mimi kweli mimi. Jifikirie fikirie uje ulale na kuomba sana.
Ha. Saa 8, saa 8. Ha. Ni saa 8 pale. Hasa si ndio muda wa kuchangia shuka una wewe. Huu ndio muda wa kuchangia shuka. Unipe mvuke bwana, nipate mvuke. Mwanamke kama nimesingiziwa kimwanamke hiki, mbona kama nimesingiziwa eh. Hiyo hapo nimekuchakaza kwa jeuri yako. Tena ungeendelea tena. Eh. Kaoya kazi pate kazi. Tajari kaoya kazi pate kazi kwe.
Hivi vile hata mkosi ni wao nyumbani.
Kuna washindani. We.
Unasema we?
Nitaka
Hujanitandika mi ngumi hapo, hujanitandika ngumi.
Nisamee.
Nikusamee?
Ah, we. Nisamee mke wangu.
Hapa hakuna cha kusameana hapa, upanga kwa upanga.
Samehe mara sabini mke wangu.
Nikusamee? Wewe unisamee ulivyonitandika ngumi hapa.
Alisema nimeshakusamehe.
Ulitaka mpaka uninyofoe mimi jicho.
Nimekusamehe tayari.
Unisamehe? Ungenisamehe mimi unge.
Mwenye baba mchungaji.
Eh?
Baba mchungaji. Nitajie namba ya mchungaji.
Namba za mchungaji za nini?
Nimpigie nimwambie kusema kuna matatizo, ashuhudie unachonifanya.
Aone ninachokufanya. Mimi nilimpigia mchungaji wakati unanikunguta hapa nani? Ulivyonikunguta ngumi hapa nilimpigia ngute, nilimpigia mchungaji.
Ulijikata kiume. Wewe Juma. Majirani wao chumba cha pili.
We, kelele hapo. Unamuita nani saizi usiku?
Nimeshajamaa.
Kwani mimi wakati unanikunguta ngumi niliwaita majirani? Nilikuwa nakufa kizaeleza tu kama hivi.
Baba Juma.
Ha! Mimi nilimuita Baba Juma wakati unanitumbua nani? Ulivyotaka tena ulitaka unitumbue na jicho. Utaka mimi niwe chongo?
Baba Juma.
Unapiga. We, unyamaza. Mimi bado nilikuwa nalia kisaileza.
Nimenyamaza mke wangu. Nimeshatulia.
Unanyamaza unyamaza.
Nimeshanyamaza. Nimenyamaza.
Sasa hapo hapo nyamaza.
Njoo na mke wako Baba Juma. Njoo na mke wako.
Ajana jeshi kubwa. Mimi mwenyewe
Mke wako namuelewa, anamnyamazia.
wakati nimefunga mlango watapita wapi? Hapa ni yani mkuki kwa mkuki.
Wewe.
Hapo hapo furukuti. Nimetumia hapo mbinu za kivita leo. Nimetumia mbinu za kivita make kwani niliwaita mimi ulivyokuwa.
Wewe mwite na mwenyekiti.
Ha!
Mje na balozi na mwenyekiti.
Ndo namuita na balozi. Lakini napata hasira hapa.
Wewe. Baba nani? Wewe Baba Juma. Pitieni pale kituoni mshindwe defender.
Ha!
Delivery ya mafuta.
Unaita na polisi?
Aje na afande Erasto.
Ha!
Msitue na afande Erasto.
Mimi nilipeleka polisi na kuuliza.
Na afande Edu, msimsahau afande Edu.
Nikunguta hapa ngumi, niliwaita kina afande Edu. Ngote niliwaita kina afande Edu.
Vijana Uyole hapo. Wewe. Vijana hapo Uyole mshtue afande Lazaro kituoni hapo. Vijana defender.
Wewe, ngote utarudia kunikunguta ngumi urudi.
Sirudi.
Sema sirudi tena mama.
Sirudi mama.
Sema sirudi tena mke wangu mpendwa.
Sirudi mke wangu mpendwa.
Na ukirudia?
Na ukirudia?
Sio urudi. Nasema na ukirudia nikufanye nini?
Na ukirudia nikufanye nini?
Ukirudia kunipiga mimi nikufanye nini wewe?
Ananihangaisha mke wangu, ananisumbua.
Mkeo anakuhangaisha na maana hajui kupika.
Hajui kupika, alafu akuzenyaa afui. Ana shida, anacheza na vitoto pale nyumbani.
Hajui hata kufua.
Kufua hawezi.
Hajui kupiga deki.
Apigi deki. Alafu nyumbani anashinda na vitoto vidogo, anacheza kamba, anaruka kamba. Apiki.
Dogo asikuumize kichwa. Demu namna hiyo unampiga chini. Demu namna hiyo unampiga chini, unaangalia maisha yako mengine bwana. Kijana damu inachemka bado unalalamika lalamika ati mke wangu hajui kupika. What is this? Follow me.
Mimi sio follow me.
Follow me twende tu.
Mimi ndio Kinyambe, si ndio rafiki yako Kinyambe.
Acha hizo dogo. What is this? Ayo. Wewe nifuate mimi uone maisha. Mimi unalalamika lalamika bwana mdogo.
Ngoba kade madoda sibulalana sodwa. Ngoba kade madoda sibulalana sodwa. Ngoba kade madoda sibulalana sodwa. Ngoba kade madoda sodwa. Washona punembeza sabulalana nodwa. Washona punembeza sabulalana sodwa. Washona punembeza Sibulalana sodwa. Washona punembeza. Sabulalana sodwa.
Yaani tunapanda mstari kwa kwenda mbele. Umeona eh?
Eh.
Eh, sio unakaa kaa kaa wewe bwana.
Ina maana atakubali mke wangu kweli?
Yaani atakuwa la duniani mtoto chuchu za sita kwa raha zako kukonda yes go.
Wanakubaliki kanisani kutoka nje kwenye ndoa eti.
Eh, wewe.
Isanumoya we webantu bakithi. Isanumoya ngoba kade madoda sabulalana sodwa. Ngoba kade madoda wohe
Mwenzetu. Unashangaa nini?
Ni Ulaya hapa eti.
Yaani hapa ndo la duniani.
Ha.
Hapa ndo kuna vile videmu vikali vikali.
Videmu vikali vikali.
Au bonge la demu la duniani upate burudani kwa raha zako.
Demu ni vinywaji eti.
Shauri lako tembea jione, let's go, follow me my friend.
Eh?
Mimi nakupa maisha mtoto, jitulize kwa raha zako. Twende unielewe.
Mademu ni anajua.
Wewe nikikungoja kwanza nikikupeleka direct unaweza ukapagawa.
Ah.
Njoo kwanza upate raha duniani. Ule njoo.
Je, kweli sasa
Wewe pumzika hapo. Pumzika mdogo wangu.
eh.
Basi wewe tulia kwa raha zako sawa?
Eh.
Nakuletea bonge la raha duniani sawa eh?
Safi.
Wewe bwana mdogo lazima uchangamke bwana.
Yaani wewe una akili sana.
Wewe tuletee maisha. Enjoy.
Kinywaji mademu mimi sijawahi kunywa. Leo lazima ninywe. Kinywaji mademu sijawahi kunywa hicho kinywaji. Kinywaji gani mademu? Hicho lazima ninywe hicho. Unachelewa huyu. Ah. Nina kiu hapa. Angeniletea hicho kinywaji mademu hicho nionje hicho kinywaji. Kinywaji gani hiki mademu? Yaani wewe. Ha. Huyu msichana huyu tena. Ha. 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 Ah, we.
Vipi?
Ah. Eh. Ah. We.
Sasa mbona tunarudi nyuma?
Ah. Ah. We. We. Ah, we, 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 we. Ah, we. Ah. We.
Rudi basi kidogo hivi.
Ah. Hapa usio we. Ah.
Niangalie basi. Mbona kwa mshamba mshamba hivyo wewe wa wapi?
Ah, we. We. Ah. We. Ah. We, ulionileta. Ah. Ulionileta.
Hivyo wewe wa wapi?
Ah. Alionileta.
Eh?
Hii. Ah, we.
Angalia.
We, we, we.
Angalia huku basi.
Nina ndoa yangu.
Huyu kaka vipi? Niangalie basi.
Ah, mimi safi mambo.
Kwa hiyo ndo unataka kuzimia au? Eh? Baby? Hapa ndo nyumbani.
Ha.
Eh.
Bwana.
Ndo nyumbani hapa. Hapa ndo kwangu, ndo ninapoishi.
Ha.
Sawa? Hapa ndo ninapoishi sweet.
Ah, lakini.
Haya si majaribu kabisa haya. Si majaribu kabisa haya.
Majaribu ya nini sweet? Njoo na wewe njoo. Njoo basi ukae.
Ah. Mimi na yeye huyu rafiki yangu huyu.
Kaa basi. Mbona kuwa hivyo? Mbona kuwa na wasiwasi hivyo baby?
Ah, sio wasiwasi. Sasa sio unaelewa nimempa umeo. Kuna ndoa au leo unipo kuna ndoa.
Sikia mpenzi wangu nakupenda.
Ah, ah, ah.
Nimekupata kushangaza. Afu cha kushangaza unakuwa na wasiwasi. Kitu gani kinachokufanya uwe na wasiwasi?
Ah, nina mke ndio maana nasema hivyo nina mke.
Hata kama una mke, kwani mimi siwezi kukutoshelezea?
Mimi nakutoshelezea na mpaka utamsahau mke wako. Mimi nakupenda sana baby, jamani.
Mchungaji alisema, mchungaji aliniuliza
Utakuwa tayari kuniishi na nani? Nikasema nakuwa tayari.
Ongea, eh?
Ni mke.
Ha?
Mke mimi yupo.
Hata kama una mke lakini mimi si ndo kama kipozeo chako. Eh?
nakubali.
Ana taarifa mchungaji kweli?
Sikia, niangalie. Nini mbona kwa hivyo?
Wewe.
Sikia, basi mbona unashika kitanda? Acha hivyo bwana baby, nini?
Napenda mke wangu.
Nasikia baby. Nakupenda nini? Mbona kwa hivyo? Mbona garagara tu?
Wewe.
Au utaki?
Ana taarifa mchungaji kweli swala hili atakubali mchungaji, ningemsimulia mchungaji.
Hata kwani yeye mchungaji hawezi kufanya mambo kama hayo?
Wewe hawakubali hata mke wangu nilisema.
Ah, hamna bwana. Nini hivyo? Mbona nifanyia hivyo?
Wewe.
Tulia, tulia sasa. Mbona nifanyia hivyo? Eh?
Nasali, mimi nasali.
Hata kama unasali, kwani usali hakuna mtu asiyosali, mtu anasali na anafanya mapenzi, kwani unanikataa?
Wewe.
Eh?
Niamke sasa, nilishamwambia mchungaji mimi naishi naye kwenye raha.
Eh, kwani mke ndo nini? Mke ndo hawezi kufanya mapenzi au huyo mchungaji ndo hawezi kufanya mapenzi hata kumfanyia?
Wewe ni mke wangu. Wewe.
Nini lakini? Wewe! Yaani mwanaume ananizalisha mimi. Afu kaondoka hata ila hajaniachia. Yaani huyu ni fala, yaani haki ya Mungu nikikutana naye huyu mwanaume huyu lazima nitampata tu. Ish.
Subiri kwanza.
Usubiri nini?
Subiri kwanza. Ina maana kweli Kinyambe ana mwanamke?
Haya,
Mimi naona kama siamini amini maeneo haya.
kuna bwana kampata kamfungulia library hapo kati tu hapo hivi.
Kweli nitamkuta kweli kabisa.
Utamkuta kabisa, twende sasa hivi ndio mida yake ya kufungua sasa hivi.
Machungu mi hapa na machungu. Mme wangu.
Sibulalana sodwa. Obakade madoda.
Nitamka ndio.
Sio hapa.
Sasa kwani nazidi kuchelewa, hasira zinanipanda kumia.
Sio hapa. Sio hapa.
Ndio huyo hapa.
Ndio huyu hapa.
Kwani kuna nini? Eh?
I can't believe my nose. Ngoja nisogee maeneo haya. Hey, ukisikia vita vya maji maji ndio leo vinahamia maeneo haya.
Hivyo vita vinatokana na nini? Basi kweli.
Nasema utanielewa sana mwaka huu.
Ah.
Nitakapo mwaga damu hapa ndio utakaponielewa.
Mwambie.
Ha! Yaani wewe unatembea na mme wangu.
Mume wako gani? Mbona
Wewe unatembea na Kinyambe, unatembea na Kinyambe wewe.
Ndio huyo, ndio huyo huyo.
Kinyambe yule mwenye macho ya makengeza makengeza nitampeleka wapi yule?
Ha! Yaani umetembea na mme wangu afu namtukana tena. Hey, alafu mimi ananipandisha hasira kumilo nimfumue atembe nini?
Sina muda. Sina muda hata na wewe.
Mfumue.
Sina muda na wewe Kinyambe kwanza. Nahisi wewe dada umechanganyikiwa. La sivyo nahisi huko ulipotoka umekunywa pombe.
Ha!
Na ulidhamiria kuja hapa kuniletea fujo.
Ha! Ha! Nimechanganyikiwa, anaanza tena zaidi kunitukana.
Anakuongezea machungu.
Hey, aise nitamfumua fumua vitu za tembe hapa.
Mfumue.
Pia niwaambieni.
Hey,
Nahisi nyie huko mlipotoka mmekuja kunivamia ofisi yangu. Sawa? Na humu kwenye hii ofisi kuna kama milioni 50.
tukuvamie wewe nani?
Nahisi ikipotea ni nyie hapo.
Ah.
Kwanza naona kama mnanichanganya vile. Subiri.
Akuchanganye nani hapa? Aondoki mtu mpaka damu imwagike hapa.
Ah, damu imwagika sasa,
Ndio maana.
Ndio maana.
subiri nipigie polisi simu aje hadi hapa aje wakamate.
Ha! Umesema unapigia polisi?
We amesema sijasikia, amesema wanapiga wanaruka na kukanyaga na wanakuja.
Analeta polisi tukimbie.
Halo.
We
Kuna watu wamekuja kuniletea fujo katika ofisi yangu. Washenzi wakubwa wamekuja kunichanganya katika ofisi yangu mimi. Watu wazima ovyo. Eti Kinyambe, Kinyambe nimpeleke wapi? Mwanamume mwenyewe macho kulia kushoto. Aha! Chezea mjini hapa.
Yaani mama, yaani ile harusi ilikuwa sio harusi ya mchezo. Yaani harusi ilikuwa ya kukata na shoka, ni harusi kweli. Maana ile shela ulivaa wewe, ile shela kama muhindi, yani kama muhindi kasoro rangi tu. Alafu ile suti aliyovaa mmeo. MC anapotangaza pale suti ile inatoka London, kila mtu aliamini. Yaani ile suti ni mkaa, suti inakuwa kama sijui mkurugenzi, sijui meneja, sijui wa wapi, sijui wa kampuni gani, yani mtoto yule alijua kuchagua nguo. Ale mtoto bwana, sijui alikuwa na director yule anamdirect. Ile shughuli bwana. Ile shughuli bwana. Yaani ile ni shughuli. Sasa kiatu sasa. Mtoto wewe, yule mtoto bwana alijua kuchagua vitu. Yule mtoto alikuwa na director.
sasa baba, nashukuru kwa kusifia ile harusi.
Asante mwanangu.
Lakini ukisikia nikwambie tu kitu kimoja.
Ndio mama.
Ukisikia kwamba ndoa yangu imeharibika, imevunjika na nini, ukaniona nimekuja na mizigo hapa nyumbani, usije ukashangaa.
Sijakuelewa hapo kivipi?
Umenielewa vizuri tu. Yaani ukisikia ndoa yangu imevunjika, mimi na Kinyambe tumeachana, usije ukashangaa kuniona na mizigo hapa nyumbani. Mimi Kinyambe ananitesa na kuninyanyasa. Kinyambe huyu eti mimi ananinyima chakula.
Kinyambe huyu huyu au mwingine?
Roho inaniuma sana. Huyo huyo. Anakomba mboga, anakata ugali mkubwa hivi. Alafu anakomba mboga yote. Eti mimi niwe nakula ugali peke yake, yeye anakula na minyama. Mimi nikisema nigusa ananikunguta, ananipiga mfumo wa maubongo.
Mimi nasemaje? Kama kaanza mchezo huo sasa. Kama kaanza mchezo huo, wewe hajakutoa polini.
Alafu huyo Kinyambe huyo eti anaanza kusingizia, eti anasingizia, ananikunguta, anaanza kulisingizia. Chumvi nyingi, chumvi nyingi kwenye chakula, ananikunguta ngumi. Yaani mimi nimechoka hapa, mimi na Kinyambe kama vipi basi. Nimeshachoka yani.
Sasa mimi nasema hivi. Yaani hilo neno umeshasema kwangu. Sasa ina maana wewe hakukutoa polini. Unaona? Na nyumba hii nimejenga sio kwa ajili yangu. Mimi hapa niende wapi?
Pole.
Mimi nakwenda kaburini hapa tena. Niende wapi? Nimejenga nyumba hii kwa ajili yako. Kama yeye anafanya mambo namna hiyo, mimi sijamuozesha yeye afanye hivyo. Na sijamuuzia mtoto, mimi nimemuozesha. Sio nimemuuzia kabisa. Sasa mimi nasema hivi. Wewe nasema yule baba yake nitamwendea huko huko. Bora nichezewe mimi kuliko kuchezewa mwanangu. Utarudi hapa.
Mimi nasema hapa siendi kwa Kinyambe leo. Hapa siendi.
Imefikia, yani imefikia yeye sasa nakuona wewe punch bag. Yaani akutie mingumi, yani akupige kisa nini?
Vizazi vidogo vidogo tu. Eti anasingizia eti umeweka, mbona umeweka chumvi nyingi kwenye chakula.
Mama yangu amekufa, mke wangu amekufa, mama yangu ndo wewe.
Huyo anaanza kunikunguta, ananipiga.
Kama mama hayupo, wewe ndo mama yangu. Sasa haiwezekani wewe akufanyie punch bag.
Basi nashangaa.
Nasema hivi, mimi nitakwenda kwa baba yake.
Eti anaanzisha Shaolin Temple mimi mwilini mwangu.
Nitakwenda kwa baba yake. Kama ndio hivyo nitakwenda kwa baba yake na nitamkomesha baba yake. Sio ndo alomlea mtoto vibaya. Baba yake nitamkomesha.
Pole.
Kwa sababu mimi nimefanya kazi polisi kwa muda mrefu sana.
Pole hilo sasa. Mimi baba tena umwambie tu babake. Umwambie kabisa mimi sirudi kwa Kinyambe mpaka tukae kikao kieleweke.
Mama wewe tulia.
Kama ni adhabu naye apewe adhabu. Ndio mimi nitarudi kwa Kinyambe.
Nimesema mimi nilikuwa askari.
Lakini si wanasema kwamba ndoa, nilikumbuka mchungaji siku ile alisema kuvumiliana mpaka kufa. Hapa nakomaa na mimi nakomaa mpaka, unasikia Kinyambe? Nakomaa kwenye ndoa yako mpaka kieleweke. Mpaka Yesu atakaporudi.
Yaani wewe kumbe ni mjinga sana, unajua wewe? Yaani unaharibu hata kabila yenu, inaonekana kabila yenu. Ina maana nyinyi ovyo. Unaitia aibu kabila, unajua wewe? Utu uzima wake na mambo unayafanya tofauti kabisa.
Hizo kelele kelele mtaani, watu watajikusanya hapa, yani utajitia aibu. Leo umekunywa pombe za aina gani?
Wewe usiniletee maneno kama hayo mimi.
Tena nafikiri sio pombe za heshima. Umekunywa wewe malapulapu, si mataputapu, si malapulapu.
Umeamua kunitukana.
Wewe umekunywa mafuriko, sio bure.
Umeamua kunitukana nauliza. Senga tuheshimiane. Senga tuheshimiane, na mtu anayekuheshimu muheshimu sana. Mimi nina hasira na mwanangu. Usinikatize, nataka nikumalizie.
Unaongea mdomo, unaongea mkono.
Mwanangu mnamburuza mwanangu mimi. Kwa kuwa yani wewe kisenti chako ulichotoa sasa unaona kama umemnunua mtoto.
Sikiliza mwenzangu, sikiliza. Wewe mtu mzima, mimi mtu mzima. Hapa nilipo na niacha sherehe. Mimi mguu huu ulikuwa ni kwako katika mambo yetu ya kawaida. Lakini nakuja wewe, nakuja hapa mfurugo kama askari wa force force. Sijaelewa. Bora jieleze, sema kitu gani kimefanyika. Sasa na sasa ujuta kusanya watu bila mpango na watu wanatujua mimi na wewe.
Si ndio ajue maovu yenu wewe na mwanao? Wakija ndio atajua kweli nyinyi na mwanao kenge watupu. Ndio atajua sasa. Wewe na mwanao kenge, na ukoo wote kenge, familia yote kenge, ndio atajua watu wakija hapa. Okay?
Ha?
Okay? Alright.
Yaani mimi nimefika sehemu unanipa cheo cha kenge.
Yaani nimekuheshimu, nimekuita mamba kabisa.
Kwa mimi ni kenge katika msafara wa mimamba. Kama mikenge si msafara wa mamba na kenge wamo, basi we mamba, si ndio? Nani mwenye heshima sasa kati ya kenge na mamba? Si grupu moja tu.
Unaleta jeuri. Umefika hatua hiyo. Tuheshimiane. Wewe tuheshimiane, unasikia?
Tuheshimiane wapi?
Wewe yani nyinyi mfanye mwanangu mimi kingongoni niwaangalie. Sasa mwaka huu ndo mtanijua, mtajua majina yangu nini. Kwamba mimi mtoto yule sijakuozesheni, nimekuuzieni kabisa.
Sikiliza.
Nimekuozesheni sio kukuuzieni.
Sikiliza Pembe. Pembe. Mimi na wewe sio kufikia hatua hiyo. Hivyo nashindwa nini ukaja kwa ustaarabu, tukaja tukaongea kuna tatizo. Mimi hivi nilikuwa nakuja mguu huu kwako. Na mimi naonekana najua sasa nashangaa unakuja na kama askari wa force force.
Sasa ndo mnijue kama mimi kwani nilikuwa polisi. Sio polisi tu, polisi, korokoni, askari, sungusungu, afande, yani force, jeshi la wananchi yani. Yani ndo mnijue mimi nani. Nyinyi mnataka muelewe, mnachezea chezea mtoto wangu, mnamfanya kigongondo ya. Mnamfanya yeye nazi.
Ulimi huo Pembe, huo ulimi.
Utanifanya nini? Utanifanya Utanifanya nini sasa?
Ulimi ni mbaya kuliko nyundo. Ulimi ni mbaya kuliko risasi.
Utanifanya nini?
Ulimi ni mbaya kuliko kalamu.
Sasa nauliza utanifanya nini sasa? Wewe mimi nishakwambia maneno yote, utanifanya nini wewe? Utanifanya nini? Mimi nimeongea najiamini bwana.
Okay.
Najiamini bwana.
Kwa ulishajipanga.
Mimi najiamini. Ah, sana.
Na kuswalika ulishajipanga kuleta mfurugo, si ndio?
Bora unichezee mimi. Ukinichezea mimi lakini mwanangu. Nakuona kama yani unanitia kidole cha macho.
Kwa naikamata gredi ya taifa ya umeme kwa mkono, naikamata tu pap.
Wewe grade ya taifa?
Mi gredi ya taifa.
Wewe grade ya taifa wewe, wewe grade ya taifa wewe, wewe grade ya taifa.
Pembe utachanganyikana hapa.
Wewe grade ya taifa.
Sikiliza Pembe, natumia ustaarabu ili tumalize vizuri. Mimi si nikorofisi. Usipige sitata gari la polisi wakati wewe una leseni ya kuendeshea. Na kuomba, kila binadamu amesaliwa na jasiba. Kila binadamu aliyesaliwa ana upole. Kila vitu vinatumika kwenye nafasi yake. Upole, wenda wazimu nini? Kila binadamu kwanza mwenda wazimu. Akisidisha bangi, sigara, pombe kidogo anakuwa mwenda wazimu. Sasa mimi kama umekuja huko network hazina akili, mimi siwezi kufuata akili yako. Sikiliza Pembe, naomba leo tuachane, usiendelee. Na kwenye vita hakuna refa. Kwenye vita hamuna refa. Kama kuna kiingilio,
Unaweza vita? Unaweza vita?
bila kiingilio sipigani. Mimi nina akili, siko kama wewe. Miaka hii pigana kwa akili, watu waburudike na sisi tumefaidika.
Wewe muoga. Wewe muoga. Yaani bora ulivyoongea mambo ya busara.
Kama na manguvu sipigana na uchumi.
Ungeni uchumi kivipi sasa?
Pigana na uchumi kama una manguvu, unapigana na watu. Sasa na mtu bondia kwa mke wake, kutana na wanaume wenzie, anatafuta namna ya kuelekea Istanbul.
Unasema?
Goal kick.
Umesema?
Kona niona ninavyoongea vizuri kwa ustaarabu na nafasi, mimi ni mtu wa kuchezewa chezewa.
Kwa unaamua kunitukana?
Islamabad.
Unaamua kunitukana mitusi?
Allah. Chezea nafasi nyingi, sio mimi. Moye.
Bwana mimi nakwambia matusi nakuvumilia.
Tulia nakwambia.
Nakuvumilia. Tusi kubwa leo tukana nakuvumilia bwana. Unajua sio tusi kutukana mwenzio sasa hivi.
Sasa utamjiaje mwanaume mwenzio kwa jazima namna hiyo? Blood skirt. Kimini. Tena nakwambia tulia.
Sasa utaishia matusi tu nakwambia.
Kelele kwa.
Utaishia matusi.
Moyes.
Nini? Wewe bwana matusi hayo.
Tena tulia.
Nakuvumilia najua. Mimi nakuvumilia unasikia?
Ah, usigonge hapa. Kagonge kwenye gereza la Ukonga, Keko wala wapi. Shock up.
Wewe si unajua mimi nakuheshimu. Mimi nakuheshimu bwana.
Nakwambia hivi, kama una hamu sema. Kama una hamu sema. Waliomng'oa Idi Amin sisi.
Pigana sasa tukatukana mitusi mikubwa kama hiyo. Pigana sasa uone.
Bangladesh.
Pigana uone sasa. Unakimbilia matusi bwana.
We, hebu potea huko.
Wewe mkubwa mzima tukana hadharani.
Congratulations. Potea huko.
Sipotei sasa.
Potea nakwambia.
Sipotei sasa.
Hapa tutatafutana hapa. Kabla ya yote wachilia virundi nani miguu. Top te. Singapore. Sasa heshima jitawale hapa.
Of course.
Sawa bingi.
Sasa samani mwenzangu, mse mwenzangu, my sweetheart, my honey, my carpet,
Ndio mume wangu. Ndio mume wangu. Ndio mume wangu.
my freezer. Kutaka kuweka mambo vizuri ni tusitumie jasiba. Sawa. Tumetoka mbali Pembe.
Kwa hiyo tusitumie jazba. Yaani mimi nakasirishwa.
Okay. Sasa na maana yangu kusema kwamba panapokuwa na watu wazima hakiharibiki kitu. Utu uzima dawa.
Of course, of course kabisa.
Kwa maana kwamba mimi nafungua kikao rasmi ili tuyaweke sawa mambo. Kwanza mimi na wewe tumetoka mbali sana. Ni kama wewe tairi la kushoto, mimi tairi la kulia. Ili likikata huku na ili linakata huku. Hawa zawadi tu kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo mimi yani hata nikikorofishwa nafanywa mwanangu vibaya, yani mimi nicheke nifurahi tu eh. Yaani nafurahi yani. Mwanangu ananisa nifurahi tu eh. Unavyotaka nifurahi tu eh.
Sasa naomba nitoe nafasi ya kwanza kwa sababu wanasema ladies first. Wamefika mpaka Beijing. Nilijua mwaka huu ataenda mpaka mbinguni kudai haki zao. Sasa atatangulia. Sema mwanangu.
Of course. Mimi kweli yananiuma, mimi naumia sana moyoni. Huyu kwanza alinifumua ngumi ya pua, eti ya pua. Alinifumua ngumi ya jicho, eti mimi anitumbue jicho mimi Kinyambe. Alafu eti mimi niwe chongo. Alafu tena huyu hapa tena ananichungulia eti mimi kuoga bafuni. Eti mimi naenda kuoga, anaanza kunichungulia mimi eti nimeumbika umbikaje wakati mimi tunalala tu pamoja. Na kwa nini anichungulie? Alafu tena hapo hapo
Hey, taratibu mwanangu, nakwenda wapi huko?
Mwache aseme. Ana haki ya kuongea bwana. Mwache aseme bwana, amalize silaha.
na lazima niseme hapa
Asije akatumbuka.
tena anatembea na mwanamke anai amejazana na haya na haya yamejaa.
We mama, acha uongo, unajua mama mkwe.
Anatembea kweli, anatembea naye. Mimi si nimeenda hadi dukani kwake. Na kwa nini nisiseme ukweli hapa?
Twende kwa taratibu.
Ana ndoa ya nje, ametoka nje ya ndoa, amefanya michepuko.
We. Ha.
Na kwa nini afanye michepuko wakati tumefunga ndoa kanisani? Kiapo kimekataza kuchepuka.
Ha.
Na wakati wa matatizo haya magonjwa yako 1235,000 na milioni karibu 10.
Of course.
Ha.
Alafu anachepuka. Anataka kunulia mwanangu, sitakubali katu.
Amechepuka. Kachepuka kabisa, kachepuka.
Sasa kama tunataka kuweka kitu sawa sawa, tumpe nafasi na yeye aseme. Sio mnakatana.
Yaani wewe, yani umpe nafasi huyu mhalifu. Huyu ndio mhalifu.
Of course.
Anaongea nini? Unataka ajipendelee mwenyewe?
Ndo aliyechepuka huyo, amechepuka.
Na wewe ndio mwanao utampendelea. Aongee nini? Mwenye yake kuongea ni huyu aliyoonewa.
Ongea.
Huyu ndio mhalifu.
Ndio sheria.
Ajipendelee mwenyewe.
Ukunasema na ukunasema, tunakaa katikati.
Nasemaje wewe? Sikiliza bwana, sio sinitibue hapa.
Kinyambe.
Abe.
Maana ya Kinyambe nimekupa makusudi jina Kinyambe, maana kwa Kiswahili kifurushi.
Ndio.
Lakini kifurushi cha mafanikio sio cha matatizo. Tulia hapa.
Huyu huyu.
Tulia.
Na ndio mwenyewe.
Sai. Singapore. Blandina. Tunapoongea tulia ndio ni samu.
Of course, of course kabisa.
Hebu msikilize babako bwana.
Samahani.
We.
Tuelewane. Ameongea huyu na huyu.
Tena umechepuka.
Halo, tasafari.
Samahani.
Hey.
Ananiuzi huyu. Amechepuka njano.
Sikiliza mwanangu. Lengo letu kukarabati.
Hilo
Tumpe nafasi kijana wangu. Sawa?
Lazima na mwanangu Kinyambe aongee.
Sawa, uongo mama. Ukweli.
Aongee na yeye.
Huyu hapa. Ajui kulala usiku, ajui. Analala magoti anaweka kichwani, alafu haemi usiku.
Ha!
Wanaume wangemtongoza linakataa, eti linasema nina mume wangu. Ana tabia mbaya huyu, ana tabia mbaya huyu.
Ha! Ha!
Haemi usiku akilala.
Se.
Na kwa siemi.
Kome uwe maiti.
Anatisha usiku angilala, anatisha usiku. Anatisha sana usiku. Alafu huyu marehemu sana.
Mkwami marehemu.
Se.
Marehemu bibi yako ndo aliyekufa, amekufa bibi yako.
Ha, eti baba, bibi marehemu eti. Wa baba. Bibi.
Se. Itepa awe marehemu, awe amefariki, sio amefanyaje, inakuhusu nini mtoto mdogo? Haya mambo wekeni sawa ya huko.
Ha. Alikufa bibi yangu. Sawa. Nipe hela ya rambirambi, alikufa bibi yangu.
Tulia. Tatizo ni sanga muwanke wangu.
Wanaanza kunong'onezana.
Nimechepuka kidogo baba mkwe.
Hakuna.
Kero sio mtoto.
Ha!
Mara 10 tu.
Yuko peke yake.
Mtoto sio kidogo na
Anajisifia.
Hey,
mtoto, unasikia?
Ndio.
Nakuheshimu sana.
sikiliza.
Nini?
Sikiliza. We, se. Mimi ndio baba yako.
Na msikilize babako, nyamaza bwana.
Anataka
Tutaachana na mtoto wako.
Wewe, keep it up.
Usiniletee mambo ya vyombo, unasikia? Lia kwa baba yako. Mimi sio baba yako, unasikia?
Nasikia. Sikiliza. Tuelewane.
Mimi sio baba yako, unasikia? Mimi sio baba yako wewe.
Sikiliza Halo.
Unaelewa?
Gari la mkaa linasumbua kuwaka. Likiwaka. Ndio mnachokwenda huko. Sikiliza, matatizo ya kukosa msaada kisaikolojia, kupotelea na mke wako kutokuwepo hapa kwenye ardhi ya duniani, ndio silete kunichanganya hapa.
Ha!
Wewe tatizo kisaikolojia, kwa sababu mke wako umekuwa peke yako, ungwankipe.
Anaanza kuingilia.
Wewe unaniletea uchulo hapa.
Tunaanza
Na wewe twende nyumbani.
Mwanangu nimemlea.
Unanisimanga mke wangu namna.
kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Mke wangu amefariki siku nyingi, unamsimanga mke wangu.
Wewe baba, nyamaza kwanza, nyamaza kwanza. Hapa mimi naona kikao kimevurugika.
Haiwezekani mimi mke wangu amekufa siku nyingi hapa. Haya mnaniandaje?
Subiri kwanza.
Hakuna kuelewana kwa sababu ya kisaikolojia.
Mke wangu amefariki siku nyingi leo unanisimamia mke wangu wewe, unanisimamia mke wangu.
Hapa subiri kwanza tuanze. Wewe baba.
Marehemu unawezekani.
Usinulie mume wangu.
Wewe baba.
Yaani mke wangu ananisimbulia, mke wangu anamchimbua. Amefariki siku nyingi, haiwezekani. Leo lazima nielewe kwa nini amefanya hivyo. Sasa.
Nikukose mimi, nikukose wewe.
Sasa naona
Si ndio hapo eti mimi niache eti niondoke na baba.
kuona kukuta au nani tena na akili.
Ati mimi nikukose wewe, mimi nikajua Huyo mjinga ataondoka na dingi yake.
Kati ya sisi na watoto.
Siwezi nikaondoka wakati kiapo kinakataza kuondoka.
Nene na
Hapa tunakomaa mpaka kufa, uongo.
Hapa safi. Sasa hapo ndio nikakuonyesha maisha yenyewe sasa.
Ulinikumbuka eh? Mahaba ya dhati yametushukia.
Hati yamenishukia.
Wewe Matumaini, wewe Matumaini. Matumaini mama, mama yangu Matumaini, mwanangu, mwanangu dada.
tulia. Sasa kilichokukorofisha wewe ni nguo yangu naikunja kunja au ni mimi? Na kama ni mimi, mbona nikunji mimi? Na kama ni watoto waliokuja hapa tuwaweke sawa. Nani na akili kati ya watoto na sisi? Nani na akili? Eh?
Jibu, maana unataka kuniulia mume wangu.
Wanasema utu uzima dawa. Sasa wewe mbona utu uzima wako sumu? Eh? Unaona? Unaona? Toka mwanzo nimesema tukae kwa utulivu.
Wewe Matumaini. Wewe Matumaini wewe.
Alafu maandiko yanasema utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mumeo, mtakuwa kitu kimoja na mwili mmoja. Nakoma mpaka kieleweke hapa. Hapo nadhani mimi nitakata tamaa? Unanisikia wewe Kinyambe? Hapa sikati tamaa, nakomaa na wewe mpaka Yesu atakaporudi. Kwa taarifa yako. Nikuache mimi niende eti sijui niende wapi? Sikuachi. Hapa nakoma mpaka kieleweke. Kwanza aisee, ila tulipendeza. Hapa tulipendeza kweli. Mtoto nimekaa nimekuwa kipotable. Aisee, sijui lakini si wanasema mafahali wawili hawaishi kwenye zizi moja. Kwa hapa tunaviziana. Mimi nikiwa mpole ndoa yetu itakaa tu vizuri eti. Eti namuuliza na ninajiuliza mimi mwenyewe. Mimi nitakuwa mpole saa hizi. Nataka tu ndoa yetu ikae kwenye mstari. Lazima ndoa yetu ikae kwenye mstari, kwenye mahaba ya dhati yale ya mwanzo mwanzo yale. Ya mwanzo mwanzo yalikuwa mazuri kweli, sio kama saa hizi tunaviziana tu, tunataka hadi kuuawa. Pumzika hapa, nitakuwa nakuja na kuchungulia chungulia. Ndio nachukua tu maujuzi maeneo haya.